Tuwaleni watoto wetu waisome dini ya Mola wetu. Tuwaleni watoto wetu waisome dini ya Mola wetu. Ndugu zangu, nipulikeni ninenayo kwa makini, wetu wana tuwaleni kwa mafunzo ya amini. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma, warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma, zidna ilma, warzuqna fahma. Tuwaleni watoto wetu waisome dini.
Mada ambayo tunakwenda kuizungumzia kwa dakika hizi ambazo ziko mbele yetu ni mada nyeti sana. Kumekuwa na maswali mengi. Je, kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli? Sasa leo tunakwenda kujifunza, lakini kabla hatujaingia katika mada hii, ili tuweze kuijua ni ipi dini ya kweli mbele za Mwenyezi Mungu, lazima kwanza tuangalie manabii waliotangulia walishika katika dini gani au njia gani. Kwa maana dini ni neno ambalo limeumbwa katika lugha ya Kiarabu, al-din, maana yake njia. Kwa hiyo dini maana yake ni njia ya kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Ushahidi upo, ukitaka kusoma baadaye upo. Kwa hiyo dini ni njia ya kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tuitafute dini ya kweli iliyokubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Lazima tuangalie manabii wetu wa awali, kina Ibrahimu, kina Musa na wengine wote walishika dini gani? Tukiipata hiyo dini ya manabii, basi hiyo ndio dini ambayo hata sisi leo hii tunafaa kuipata. Kwa nini naanza na masuala ya manabii? Waefeso 2:20 kwanza.
Mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sisi sote hapa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Bi maana manabii ndio misingi yetu, lazima tuangalie walipitia vipi. Endelea.
naye Kristo
Yesu ndiye jiwe kuu.
mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Unaona bwana, hiki ndio kidume cha manabii. Kwa hiyo kama tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, inatubidi tuangalie manabii walishika dini gani, tuitafute dini yao, alafu tutajua kweli hiyo dini ndio tunafaa kuifuata. Sasa basi, hebu kwanza tutangulie na Uislamu. Kwa ni nani mwanzilishi wa Uislamu? Kwa sababu kuna tetesi nyingi ya kwamba eti Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Jambo hili sio la kweli. Hebu tuangalie kwa ni nani mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Kwa nini tunaangalia dini ya Kiislamu? Tunaichunguza, tukiona ya kwamba haizami kabisa, tunaiweka kando. Tunaangalia sasa manabii walikuwa katika dini gani. Hebu soma maisha ya Muhammad. Niko na maisha ya Muhammad pale ukurasa 32.
Ukurasa 32 maisha ya Muhammad inasema, Maka tangu kabla ya kuja Uislamu,
Inasemaje? Tangu kabla ya kuja Uislamu, tangu kabla ya kuja Uislamu, ina maana Maka tumetangulia neno tangu kabla ya kuja Uislamu, ina maana Uislamu nyuma haukuweko, tangu kabla ya kuja Uislamu. Kwa hiyo Uislamu nyuma haukuweko, na Uislamu unaanzia Maka. Kwa hiyo manabii wote hawawezi kuwa Waislamu, maana nyuma Uislamu ulikuwa haupo, tangu kabla ya Uislamu. Malizia.
Ilikuwa ni mahali tu
Mahali patakatifu pa kina nani?
kwa Waarabu wote.
Kwa Waarabu
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji
Kila mwaka Kuchorea soma.
Baadhi ya wakati alipokuwa anapopitia Waarabu kuwahadithia habari ya dini mpya.
Sawa. Habari ya dini mpya. Endelea.
Baba yake mdogo Abu Lahabu alikuwa akimfuata nyuma.
Kwa hiyo dini mpya hii ilikuja na Muhammadi. Sasa Abu Lahab ambaye alikuwa ni babake mdogo Muhammadi, anamfuata Muhammadi nyuma, anashangaa huyu katuletea dini mpya vipi huyu? Kwa hiyo mwanzilishi wa dini hii ni Muhammadi. Kwa hiyo manabii zamani hawawezi kuwa Waislamu kwa sababu nyuma Uislamu haupo. Sasa hebu tuangalie, hebu tumuulize Muhammadi, kweli Uislamu ni dini yako? Haya, funga hicho kitabu, nenda ukurasa wa nenda Qur'ani 10:110.
10:110 inasema,
Soma 10:104 ndio kuna uhondo. Kwa hiyo nyuma Uislamu haupo.
10:100 Qur'ani
Kwa hiyo habari za kwamba Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, hizi habari si za kweli. 104, 10:104, soma.
inasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi
Ndio, sema enyi watu, ya ayuha nasi, ikiwa nyinyi
mnayo shaka katika dini yangu.
mnayoshaka katika dini yangu. Muhammad anaambia wale Waarabu, nyinyi kama mnashaka na dini yangu, kwa yangu, ina maana hii ni dini ya Muhammad, sio ya Mungu bwana, ya Muhammad. Sasa hebu tumuulize Muhammad, kweli wewe ndiye umekuja na Uislamu? Wewe kwani ndiye ambaye umekuja na Uislamu? Qur'ani, nipigie Qur'ani 6:14.
6:14 Qur'ani inasema, 6:14 Qur'ani, billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Kimbia bwana. Ndio, sema Muhammad.
Sema, je, nifanye mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ndio, huyo Mwenyezi Mungu ndiye muumba mbingu na ardhi. Endelea.
naye hulisha wala halishwi?
Wala
Sema,
Muhammad anaambia Mwenyezi Mungu, sema, aseme nini?
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wenye kusilimu.
Hakika mimi Muhammad nimeamrishwa katika Uislamu wa kwanza ndio huyo. Sasa wewe futa lile andiko pale. Njoo tuambie Adamu alikuwa Muislamu, wakati Muhammad kwa kauli yake anasema mimi nimeamrishwa niwe Muislamu wa kwanza. Alafu nyinyi wajuaji sana, yaani mnakuwa wasemaji wa Muhammad. Yeye mwenyewe kwa kauli yake anasema mimi ndio wa kwanza. Sasa je, ni wa kwanza wapi? Ulimwengu mzima ama Maka? 39:12 Qur'an
39:12 Qur'ani inasema, 39:12 Qur'ani inasema, baada ya billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Safi, ndio.
39:12 inasema, na pia nimeamrisha niwe wa kwanza,
Tulia, tulia. Muhammad pale Maka anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu wa kwanza, na hapa anasema na pia nimeamrishwa. Endelea bwana.
niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona bwana, katika viumbe vyote Muislamu wa kwanza ni Muhammad. Manabii wa zamani hawawezi kuwa Waislamu kwa sababu Muhammad ndiye wa kwanza, katamka kwa kauli yake. Sasa basi, baada ya Muhammad kufariki walihtilafiana sana Waislamu. Unaona bwana? Sasa jambo hili Muhammad la kuhtilafiana alilijua ama hakulifahamu? Soma hicho kitabu cha Ukweli Mwaminifu hicho, funguo kurasa wa 137 hapo nimeweka kurasa hapo chini kabisa, soma hapo, nimeweka ya hiyo.
Inasema utafarikiana umma wangu
Muhammad kumbe alijua ya kwamba akifariki utafarakiana umma wangu, watatofautiana Waislamu. Endelea.
kwa sehemu kundi 73,
Kwa hiyo walitofautiana mabwana. Waislamu hawa wako katika makundi 73. Kuna Washia, kuna Wasuni, kuna Ahmadiyya na kuna wengi pia. Sasa Muhammad alijua akasema watafarakiana, watakuja kugawanyika makundi 73. Endelea.
na yote yataingia motoni,
Yote makundi haya yote motoni bwana. Haya, malizia.
ila kundi moja litakalookoka na moto.
Ila kundi moja tu Unaona bwana, ila kundi moja tu. Kwa hiyo makundi yote haya motoni. Alafu jana mnapiga takbira tu Uislamu peponi. Leo kitabu kinasema makundi yote motoni isipokuwa kundi moja tu litaokoka na moto. Sasa hoja inakuja, ile kundi moja litakalokoka na moto ni kundi lipi? Alafu kabla ya ile kundi, hebu tuangalie kweli Waislamu watakwenda motoni. 1971 Qur'an
971 inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
inasemaje? Wala katika nyinyi Waislamu Unaona bwana, Nasikitikia jehanamu nyote. Hiyo ni Qur'ani, tute hilo andiko. Kuna kundi moja ambalo litaokoka na huo moto. Ni kundi lipi hilo sasa tulitafute? Lakini hoja inakuja, ni kundi lipi? Hiyo ni A, alafu B, ili liokoke na moto sharti lifanye nini? Ni kundi lipi kwanza? 5:82 Qur'an.
5:82 Qur'ani inasema
Suratul Maida, sura ya meza. Maida Kiarabu, Kiswahili meza. Soma.
5:82 inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Ni kundi lipi ambalo liliokoka na moto na sharti lifanye nini? Soma.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi, na wale waliomshirikisha wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Mayahudi, endelea. Soma, endelea. Ni kina nani? Kwa hiyo sisi Wakristo kwanza ndio marafiki zenu. Kwa nini sisi ndio marafiki zenu? Malizia andiko.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ni kwa sababu miongoni mwetu sisi Wakristo kwanza wasomi Qur'ani inasema Wakristo wasome, futa hilo andiko.
na wamchao Mungu,
Alafu endelea, wasome, alafu unaona sisi ni wacha Mungu.
wamchao Mungu.
Wewe njoo fute, sema sisi ni makafiri. Qur'ani inasema Kristo wacha Mungu. Yule akija atoe aya, Waislamu ni wacha Mungu. Kwa hiyo kundi hili ndio lilitokoka na moto. Kwa sababu gani? Ni kundi la wacha Mungu. Unaona bwana, hayo uono tu mzuri kabisa. Sasa kama manabii hawakuwa Waislamu, je, walikuwa dini gani? Kwanza tuangalie matendo yao yalikuwa vipi. Wafalme wa Kwanza 8:54.
Wafalme wa Kwanza inasema, Wafalme wa Kwanza 8:51 54.
8:54. Inasemaje? 54.
Iko hapo inasema, hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana,
Very good. Hata ikawa Sulemani baada ya kumwomba Bwana, ndio
alipokwisha kumwomba Bwana maombi yao na dua hizo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu.
ndio Kwa hiyo baada ya Sulemani, baada ya kuomba alitoka kwenye madhabahu. Je, kwenye madhabahu alikuwa anaomba kwa namna gani? Alikuwa anagonga kichwa chini kama mlivyofanya nyinyi, ama alikuwa anaomba vipi? Malizia.
Madhabahu ya Bwana. Hapo alipokuwa amepiga magoti, na kuikunja mikono yake Kuelekea mbinguni.
Amepiga magoti kuelekea wapi? Unaona bwana, Sulemani aliomba namna hii, mikono yote mbinguni. Sasa hivi ambao wanaomba namna hii kati ya nyinyi Waislamu na Kristo ni kina nani? Nyinyi mnapiga vichwa chini. Kwa hiyo moja kwa moja Sulemani ambaye mnamwamini kama nabii hawezi kuwa Muislamu. Katika ibada zake kwanza alikuwa akipiga magoti, mikono kuelekea mbinguni. Kama alikuwa Muislamu, Waislamu leo naomba muombe kama vile ambavyo aliomba Sulemani. Mkifika msikitini hakuna kuunga kichwa chini, pigeni magoti, mikono juu. Angalia wa pili huyu sasa. Angalia wa pili huyu. Ezra 9:5.
Inasema, na wakati wa sadaka ya jioni, nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu,
Soma. Sawa. Wewe nini mwingine wewe sasa Ezra
nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele ya Bwana.
nikaanguka magotini, mikono yangu Bwana. Moja kwa moja huyu unakuwa Mkristo huyu. Manabii si Waislamu. Nyinyi Waislamu vipi? Kama alikuwa ni Waislamu leo ombeni kama anavyoomba manabii. Sasa tumuulize Yesu mwenyewe. Hawa wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Yesu aliomba namna gani? Luka 22:40. Angalia kigogo hicho. 22:40 Luka.
22:40 Luka inasema, na alipofika mahali pale, aliambiwa, ombeni kwangu
Na yeye umepotea sawa, Anaambia wanafunzi wake Yesu, ombeni Kwa nini?
msiingie majaribuni.
Endelea.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti.
Alafu akapiga magoti. Yesu alipiga magoti. Futeni hiyo Waislamu. Kama Yesu mnamwamini alikuwa Muislamu, leo mkifika kwa msikiti pigeni magoti, mikono juu mbinguni. Hata mimi nitajiunga na nyinyi. Sasa hiyo ni kama introduction. Namsubiri huyu mwalimu huyu, najua njia zake atakazopita. Utasikia dini ya haki ni Uislamu 3:19. Namsubiri nimuone vizuri. Nasubiri Adamu kule anawekwa msikitini, namsubiri, lakini marungu yapo nimeyaweka tayari. Nimeweka matuta ambayo hawezi yaruka. Akiaruka au chini. Haya. Takbir. Hebu Islam mikono juu. Kuna Islam tuko baridi. Dini yake ni Uislamu. Nimesubiri alete mada aseme Ukristo ndio dini, bado sijaona. Ama mmesikia hiyo Uislamu? Waislamu mmesikia?
Na bahati ningeshika mic wewe kupeka spidi leo wewe, lakini wacha mwachie mwalimu wangu. Inshallah Sheikh Abubakar, rudi uwanjani utengeneze mazingira. Waislamu sikizeni kwa makini sasa. Wakati mtie chuoni huyu. Tunasema piga magoti. Na Yesu amesujudu. Subiri. Bonyeza kaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mimi nitaanza na zile aya alizoharibu. Huyu hana lolote huyu. Takbir. Sijawaisikia Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Bado Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ehe. Sawa kabisa. Wewe mchungaji, wewe hujakuwa hujajua, unajua huyu amezaliwa akiwa Muislamu huyu. 30 30 Qur'ani. Alafu akatoka. Inna lillahi Waislamu takbir.
wa inna ilaihi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu mauladun yuladun ala fitratil Islam. Kila anayezaliwa huzaliwa akiwa Muislamu. Kwa nini anabatizwa? Anatoka, anatolewa kwenye Uislamu. Sasa huyu alizaliwa akiwa Muislamu, ndio hivyo hivyo kwa Mkristo. Yeye hajui. Inna lillahi ilaihi.
wa inna
Piga 30 30 Qur'an.
30 wa Qur'an inasema.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Hii dini iliyo sawa sawa gani? Tende.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumba watu.
Kwa hiyo kuna umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu binadamu walioumbiwa kwa umbile la dini. Teremka.
Yaani hii ya Kiislamu,
dini dini hii ya Kiislamu hii
inawafikiana barabara la mwanadamu.
na umbo Subiri. Kwa hiyo mwanadamu anavyoumbwa huumbwa kwa umbile la Kiislamu, ndiyo maana yake. Sasa kuna aya alikuja akaziborongota hapa, wewe sikuachi. Kwanza nipigie Qur'ani sura ya 5 aya 82.
5
Hiyo 82. Piga hiyo 82.
5 Qur'ani na billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Haraka haraka wewe nataka Uislamu dini.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi watu wengine.
kuliko Endelea.
Kwa Waislamu ni Wayahudi.
Sawa.
Na wale wa ushirikina na kitabu.
wasiokuwa Teremka.
Na utawaona walio karibu na Waislamu wanaosema ni Wakristo.
kwa urafiki ni wale sisi Teremka.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni.
Endelea. Hapa akasema vizuri kabisa, wako miongoni mwao wanavyuoni wasomi. Sawa, wasomi wako si viongozi wetu, mpaka rais ni yeye. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu.
Na wamchao Mungu. Alipofika wamchao Mungu akasema, si unaona Wakristo wacha Mungu. Teremka hapo chini.
Na kwa sababu
Ni kwa sababu subiri.
Sawa.
Hii kwa sababu wanakuwa wacha Mungu, iko sababu. Sababu yake Mungu anahitaji kwa Qur'ani. Soma.
Ni kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Wao Wakristo kwanza hawana kiburi, ndio maana tukamwambia tuko na mkutano wala akaja. Kiburi hakuna. Teremka.
Wakijua haki, wakijua haki hufuata.
Wakijua wakijua haki huifuata. Mungu anasema wao kwa sababu hawana kiburi, wakijua haki ya Mungu wanafuata. Hii haki inatoka wapi? 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani inasema dini ya haki mbele ya Haki
Bila shaka nini? Na haki ni nini?
Lamu.
19 mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
19 Uislamu.
Dini ya Huyu vipi huyu?
haki.
Wewe unataka tukufundishe Qur'an. Yaani Qur'an ni yetu sisi, alafu atufundishe sisi Waislamu. Inna lillahi Waislamu, inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un.
Bado sijamaliza. Narudi tena juu. 1971 Qur'ani, sikuachi leo. Aya ulizoharibu na haribu kisha natengeneza Uislamu dini ya Mungu. Soma 1971 Qur'ani.
19 1971 Qur'ani inasema Wala
Naam.
Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ehe. Sasa kama kwa taarifa yako sikiza hapa. Allah anasema kwa Qur'ani, wakati sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu katika sala tunasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hii ihdina siratal mustaqim iko wapi? Wewe wapi wewe? Kama hujajua elimu hiyo muulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza barabara inaitwa sirat. Kila siku kwenye Qur'ani tunamwambia Mwenyezi Mungu katika sala, tunamwambia ya Rabbi ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka chini yake kuna jahannam. Huwezi kwenda katika paradise, huwezi kwenda janna mpaka upitie kwenye barabara. Tunamwambia Allah ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo watu kupita kwenye jahannam, juu ndio kuna barabara ya sirat. Huyu wa wapi huyu? Elimu yote ipata wapi? Kwa Yesu Kristo. Waislamu takbir! Bado siwezi mwachilia huyu. Qur'ani sura 39 aya 12.
39 39:12 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
12 Qur'ani. Naam. Sawa.
Basi na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Subiri sasa. Hapa akasema unaona Muhammad ni wa kwanza. Kwani wakati Muhammad yuko duniani Uislamu ulikuwa na Yesu alikuwa amepaa mbinguni miaka mingi sana. Watu walianza kuabudu masanamu. Waislamu nauliza, kuna Waislamu wanaabudu masanamu? Huyu wapi huyu? Kwa hiyo Muhammad alikuwa wa kwanza kuja awaambie sasa ingieni, rudini katika dini ya Allah. Wakaanza tena kuconvert, wanarudi katika Uislamu, wakaachana masanamu. Yeye alikuwa wa kwanza. Huyu wa wapi huyu? Wewe Kiswahili utakufundishia wapi? Huyu tumfundishe wapi Kiswahili huyu? Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Bado sitamtibu, bado nakutibu kwanza, alafu ndio naingia kwenye mada yenyewe. Nipigie Qur'ani sura 6 aya 14.
6
Qur'ani aya 6 sura ya 6 aya 14. Sisi Qur'ani ni yetu, utufundishe sisi Qur'ani yetu. Subutu. Subutu. Soma.
Inasema, Sema.
Inasemaje? Sema.
Je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Ambaye ndiye Teremka, unasoma ngapi?
6:14.
Teremka.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Hakika mimi Muhammad nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu niwe wa kwanza Katika wenye kusilimu.
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Muhammad alikuwa wa kwanza brother. Wakati ile Uislamu hakuna, watu wote wanaabudu masanamu, wamekuwa makafiri wote. Muhammad alikuja kuambia sasa mimi ni wa kwanza, nifuateni mimi. Akaanza mkewe Khadija, akaingia Ali, Abubakar akaja, wakaja kina Umari, kina Zaidi, wanakuja tu mmoja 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 mmoja. Sasa walikuwa wanataka tukufundishe vipi? Wewe unataka tumfundishe vipi huyo? Yaani Qur'ani yetu sisi tumfundishe yeye. Yaani yeye atufundishe sisi. Ndugu yangu umepiga nje. Mwalimu, Qur'ani sura ya 10 aya 104.
Mwalimu, 10 aya 104 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rahmanir rahim.
Hizo ni zake. Nazitengeneza alafu Nazitengeneza alafu niingie kwenye mada yenyewe sasa. Yesu Muislamu brother.
Sema
Muislamu, Yesu Muislamu. Kama leo ni Mkristo, tegesha masikio. Yesu ni Muislamu. Soma.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka,
Enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu.
katika dini yangu,
Akasema unaona Muhammad anasema dini yangu. Hata mimi mtu akija, wewe dini yako gani? Mimi nitamwambia dini yangu Muislamu. Kwa hiyo tayari ni dini yangu. Yesu Kiswahili. Muhammad anasema dini yangu, maana yake hata mtu akaja, mfano nikimfuata nikimwambia dini yako gani, atasema dini yangu Ukristo. Kwa hiyo ni yake. Brother, Kiswahili kiko safi kabisa. Dini yake sio maana ni yake yeye, amepewa na Mungu aje awatangazie watu Uislamu, lakini si yake. Anasema ni yangu kwa sababu anamaanisha kwamba mimi ni Muislamu, ndio maana yake. Soma.
Basi
Imetosha. Hebu nifungulie kitabu cha
maisha ya
ukweli.
Maisha hii haisaidii lolote. Maisha tunayajua vizuri sana, maisha ya Mtume. Ukweli na mwaminifu, sura ukurasa 137.
137. Inasema
Hiyo kitabu yake hiyo amekuja nayo ndio tunamkaranga nayo hiyo. Mkarange samaki kwa mafuta yake. Soma.
Utafarikiana umma wangu kwa sehemu makundi, kwa sehemu makundi 73.
Kwa sehemu makundi 70 na ngapi?
Tatu.
Makundi 70 na ngapi?
Tatu.
Teremka.
Na wote wataingia motoni.
Na wote wataingia wapi?
Motoni.
Endelea.
Ila kundi moja litakalookoka na moto.
Ila kundi moja Sasa ategeshe masikio huyu. Anasema Waislamu nyote mnakwenda motoni ila kundi moja. Hii kundi moja ni gani? Si ungeuliza wewe. Angeuliza huyu, hili kundi ni gani? Sura ya 8 aya ya 2. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Nipigie sura ya 8 aya ya 2.
Sura ya 8 aya ya 2 inasema,
Sikiza wale Waislamu wa hilo kundi sasa.
Hakika wanaamini kweli kweli.
Sikiza Waislamu kweli kweli ndio wao. Hao Waislamu kweli kweli ndio wao sasa.
Hakika wanaamini kweli kweli ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu,
Anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinakuwa na hofu kabisa.
nyoyo zao hujaa hofu, Na anaposomewa aya zake,
Na anapo huyu Muislamu sasa, huyu Muislamu, yani maana yake huyu Muislamu mwenye dini ya Uislamu, huyu Muislamu mwenye dini ya Uislamu, aya zinaposoma za Mwenyezi Mungu hofu, yani anamkumbuka Allah, anakuwa na raha, anajua kabisa hapa kweli Mungu yuko, Uislamu dini yangu. Sikiza maneno yale taratibu kwa raha zako.
Huwazidishia imani.
Tena imani inazidi kupanda, inapanda, imani inapanda. Kwa nini inapanda? Kwa sababu Allah amemwahidi Muislamu atakapofanya mazuri atakwenda kulipwa pepo. Je, hapo Mwenyezi Mungu amewataja wale wakorofi. Ndio maana ukasikia kuna makundi 72 wametaja pale, soma.
Na wakamtegemea Mola wao tu.
Na hao Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu tu, hakuna kumtegemea wengine. Soma.
Hawana kuamini mizimu,
Sikiza hapo, hawana kuamini mizimu wala mapango, wala mashetani, wala hao ndio wale 72.
wala mpango, wala shetani, wala makaburi,
Lakini 70 na kundi moja, paradise, janna. Watu wanakwenda kunywa supu wakiwa na Yesu, wakiwa Muhammadi, wakiwa Zakaria, wakiwa Musa, wakiwa Ibrahim. Wewe vipi? Yesu mwenyewe ni wa kwetu, alafu huyu mnajiwekelea wekelea. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu, huu Uislamu ni dini, sio dini. 626 Qur'ani, hapo ndio unaanza kazi.
Inasema na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Straight path. Dini ya Mungu iliyonyooka Uislamu. Mungu hakuachia hapo, bado anaendelea kusema tu. Alisema 3:19. Kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia manabii, wacha wewe Mkristo. Sikiza, Mungu anawaambia manabii 42:13 Qur'ani.
42:13 Qur'ani inasema, Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Waislamu sijasikia. Waislamu takbir! Soma 42:13 Qur'ani.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Mwenyezi Mungu ametoa sheria ya dini ile ile. Ukisikia ile ile maana yake moja, sio zile zile, ile ile. Hiyo dini ile ile imepewa nani? Twende.
Aliyomuhusia Nuhu,
Nuhu amepewa hiyo dini
tuliyokufunulia wewe na
Twende taratibu.
Tuliyokufunulia wewe,
Tuliyokupatia wewe Muhammad, ile dini tumempatia Nuhu ama Noa, ndio tumekupatia wewe Muhammad. Endelea.
Na tuliyohusia Ibrahimu.
Nauliza Waislamu, Muhammad dini gani?
Muislamu.
Muhammad dini gani?
Muislamu.
Kwa hiyo Nuhu dini gani?
Muislamu.
Twende sasa wewe.
Tuliyohusia Ibrahimu.
Ibrahimu pia tumempatia dini ya Muhammad. Allah anasema ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ukisoma sura ya 3 aya 67. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Twende, bado sijamaliza hapo.
Na Musa.
Na Musa pia alipewa dini ya Uislamu. Musa, Moses. He was a Muslim Moses, man. Soma.
Na Isa.
Na Isa, Jesus the son of Mary, he was a Muslim. Twende.
Kwamba simamisheni dini, wala
Simamisheni dini, Wala msifarikiane. Mungu anawaambia Musa, Yesu, Ibrahimu, Nuhu, Muhammad, simamisheni dini moja wala msifarikiane kwa hiyo dini. Tena Nabii Isa sasa yuko mbinguni, akija anatumia Qur'ani yenyewe kuwahukumu binadamu. Sura ya 3 aya 55, piga maelezo pale. Nifungua English version, open the English version, Quran chapter 3 verse 55. Takbir Takbir.
3:55 Qur'ani. Allah.
Open the English version, man.
3:50 ngapi mwalimu?
Fungua Kiingereza hii 3:55. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaeleza nini kuhusiana na Nabii Isa wakati akirudi duniani? Huyu vipi huyu? Hatubahatishi, Qur'ani inaeleza kila kitu. Kama unataka kufuata Qur'ani, usifuate Qur'ani, kikoni unakwenda. Inna lillahi Waislamu, inna lillahi Uislamu dini ya Mungu bwana.
Inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un.
Tena wa Yesu mimi naja kumuonyesha kabisa Yesu Muislamu huyu. Naja kumuonyesha Yesu Muislamu.
Abu Hurairah radhiallahu anhu, Allah messenger said, by him whose hand my soul in surely is Jesus,
Allah messenger says that what? Continue. Isa, Jesus the son of Mary.
the son of Maryam, will shortly descend amongst you Muslims
Continue. Among you Muslims, man.
and will judge mankind.
Hey, Pastor, sikiza hapa. Among you Muslims, not Christians. Not Christians. Among you Muslims. Piga hapo maliza.
And will judge mankind
And he will judge mankind
justly by the law of the Quran.
justly by the law of the Quran. Watakuwa wanatumia Quran Nabii Isa akihukumu watu. Injili sayo hakuna. Yesu atarudi duniani kama Muislamu, atahukumu na Qurani. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Kwa nini Yesu atumie Qurani? Nifungulie Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Takbir!
Allah.
Nipigie Mathayo 1:1 haraka haraka wewe.
Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu,
Na Yesu nani?
Yesu Kristo.
Tosha, tosha. Yesu Kristo. Jina ya Yesu anaitwa Kristo. Haiwezekani dini ikawa ndio Kristo. Haiwezekani. Yaani mimi naitwa Abubakari, dini yangu ni Abubakari. Ah, jamani. Si hata watu watanikimbia. Yesu akija Muislamu.
Allahu Akbar.
Wewe. Inshallah. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mimi ndio daktari hapo, msiwe na hofu Waislamu.
Allahu Akbar.
Inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu rasira.
Waislamu takbir. Sasa Waislamu sikizeni kwa makini na Wakristo, mashehe, walimu, maustadhi, mapasta, maboda, makasisi, mashemasi, sikizeni kwa makini. Sasa hivi tunatoa dakika 5 7 7, dakika 7 tunarudi uwanjani. Naona unahuzunika sana bana, usijali. Inshallah utakuwa Muislamu. Semeni inshallah Waislamu. Inshallah. Tunakusilimisha hapa hapa inshallah kwa nguvu za Mungu.
Wewe mimi naweza slimu slimu tu hivi. Wewe vipi? Kwanza yaani huyu mimi ananifurahisha huyu. Mimi nilishamaliza, ibada imekufa. Kwanza nashukuru maana katika aya alizozitoa Muhammad anasema katika Qur'ani 6:14, nimeamrishwa niwe wa kwanza kusilimu. Hiyo hajapinga. Hiyo hajapinga. Sasa atasemaje wa kwanza alafu uje tuambie Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu? Hivi inatuonyesha kwamba Qur'an anajigonga gonga. Yaani anatamka mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza. Tena anasema katika viumbe. Leo wewe unamsemea Muhammad, kwani Muhammad ameshindwa kujisemea? Kwa vipi lakini wewe? Alafu huyu akasema eti kila anayezaliwa anakuwa Muislamu. Hii si kweli. Nyinyi mlio hapa ni wasomi nyinyi. Kama kila mtu anazaliwa Muislamu, vipi kuwe na makafiri? Wewe jiulize. Vipi kuwe na makafiri? Kwa nini wote wasio Waislamu waende peponi? Huyu vipi huyu? Mbona leo hii mnasema kuna makafiri na kuna wale ambao wataingia peponi kama kila mtu ni Muislamu? Huyu kachanganyikiwa huyu. Alafu nimetoa Qur'ani 5:82 ambayo inasema hivi, Wakristo ni wacha Mungu. Kwanza namshukuru hilo hajapinga. Alafu inasema Wakristo wasomi wanavyuoni, hilo hajapinga, namshukuru, barikiwe kwa hilo ndugu yangu. Sisi ni wacha Mungu. Akasema Kataa haki, akaunganisha na Qur'ani 3:19 akwamba haki ni Uislamu. Mbona hilo andiko ambalo nimelitoa 5:82 mbona lisiseme Uislamu? Ikamlazimu aunganishe. Kwa unaweka viraka, unaweka viraka nguo usiokuwa na viraka. Huyo wapi huyu? Anaunganisha na tatu. Hebu soma hiyo Qur'an 3:19. Sasa acha nikutie shule sasa. Maana kuna kitu kinaitwa contextualization.
Ngapi mwalimu?
3:19. Let me teach you how to contextualize.
3:19. Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, ndio. Ni nini? Sasa wewe jiulize, ambaye anasema hapo nani? Kama ni Mungu, kama ni Allah mwenyewe angesema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu. Lakini kuna mwingine anaripoti ati mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Huyo nani? Wewe jiulize, nani huyo? Kama ni Allah mwenyewe angesema bila shaka dini ya haki mbele zangu. Wewe vipi wewe? Tupe andiko Allah anasema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu. Tupe andiko. Wewe wapi wewe? Sasa wewe tuambie, who is reporting there? Is it Allah? Huyu kachanganyikiwa huyu. Kachanganyikiwa huyu. Alafu nimetoa 1971 Qur'an. Soma hilo andiko.
1971
Yule ambaye anaripoti pale nani, mje mtuambie.
1971 inasema
Kama ni Muhammad, kawaida kama ni Muhammad ingeanza kusema Allah anamwambia Muhammad sema. Kwa hiyo anaripoti pale kwanza sio Muhammad, sio Allah. Haya, soma hiyo.
wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Nyinyi Waislamu kwisha. Huyu akaweka viraka eti ni kupitia. Hapo andiko halijasema kupitia, ndugu yangu, Kiswahili wewe ukijui. Andiko lasema hakuna atakayeifikia, yani nyinyi wote ni wenye kuifikia. Kuifikia sio kupitia. Wewe wapi? Kiswahili pia hujui. Aya 40 40 Qur'an mpya hiyo. 40 60.
40-60 Qur'an.
Ehe.
40-60 Qur'an inasema, na Mola wenu anaposema niombeni
Inasemaje? Anaposema niombeni nyinyi Waislamu, Allah anapoambia muombeni atawajibu.
nitakujibu.
Endelea.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu bila shaka wataingia Jahannam.
Wanaojivuna Nyinyi wote ambao mnafanya ibada ya Allah mtaingia jehanamu. Futa hiyo. Rudia andiko, rudia andiko. Rudia andiko.
Na Mola wenu anasema niombeni nitawajibuni.
Anasema hivi, niombeni nyinyi Waislamu nitawajibu.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu, wale ambao wanajivuna kufanya ibada yangu,
bila shaka Jahannam
wataingia bila shaka. Mpya hiyo. Wewe vipi? Mpya hiyo. Huyu alafu akasema eti Yesu Muislamu. Mathayo 18:15. Mathayo 18:10. Hii inaitwa Hola University. Wewe umesahau. Hii sio Kavumbeni University. Wewe vipi? Soma 15.
Mathayo 18:15 inasema, na ndugu yako akikosa enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu.
Endelea.
Akikusikia umempata nduguyo, la kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Sawa. Endelea.
Na asiposikiliza wao, liambie kanisa.
Asiposikiliza wale, liambie, tulia. Yesu anasema asiposikiliza hao liambie kanisa. Yesu ambii waambie msikiti. Sasa leo ingieni kanisani kwa kuwa Yesu ni Muislamu. Hii vipi? Yohana 13 kisoma 1 mpaka 5, Yesu anafunza wanafunzi wake kula Pasaka. Kama ni Muislamu nyinyi mnakula Pasaka. Wacha dozi ikiwa nyingi mtakataa muadhara. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Waislamu mmeshtuka. Habari ndio hiyo.
Waislamu na wangapi wanaamini wakifanya ibada wanaenda motoni? Waonyeshe mikono juu. Bado. Inshallah Sheikh Abubakar jiweke mazingira vizuri hapo. Hata Yesu mwenyewe anaenda motoni, kwa hivyo maana Yesu ni wa kwanza kuswali.
Kwenye Biblia. Wewe una bahati wewe. Lakini inshallah Bakari munyoroshe kidogo, muonyeshe hajui kitu, umfundishe inshallah silimu hapo hapo.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Huyu wallahi ni mtu wa kumuonea huruma kabisa. Kama wafuasi ndio watakuwa wanafuata huyu, mimi nishakimbia zamani, nishakimbia. Naam, Waislamu saa hii amesoma 1971 akasema mimi nisielewi, manake watu watapitia kwenye jahannam. Sasa mimi nataka wanaojua Kiingereza, kwa sababu mimi nimetoa mpaka hadithi ya Mtume ya kwamba watu watapita juu, kuna barabara inaitwa Sirat. Sasa nipigie hiyo 1971 Kiingereza. We pastor, kama uelewe Kiswahili tunakwenda Kiingereza.
1971 inasema
Kama uelewe Kiingereza tutaingia Kiarabu ama twende kwa lugha ya Yesu Kiebrania. Takbir! Soma haraka haraka.
Allahu Akbar. Inasema there is not one of you that will pass over
Will pass what?
Over
Will pass what?
Over hell.
Where? Will pass over. Watakwenda kupitia juu kwenye moto juu. Huwa wapi huyu? Kiingereza pia mtihani. Ai, hii shida. Wa mwalimu 40:60 Qur'ani.
Mwalimu 40:60 Qur'ani inasema
Sawa.
na Mola wenu anaposema niombeni nitakujibuni.
Sawa.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu,
Sawa. Wale wanaojivuna kufanya ibada yangu, naomba mnisikilize. Wale wanaojivuna kufanya ibada yangu, ukimwambia wewe unajivuna sana siku hizi, maana yake nini? Unajivuna sana wewe, maana anajidai. Kama labda ameambiwa kitu afanye hataki, kujidai. Ndio maana kujivuna pale Mwenyezi Mungu anasema wale wanaojivuna, yani wale wanaojidai kufanya ibada ya Mungu. Soma.
Bila shaka wataingia jahannam wadhalilike,
Bila wasiwasi watakwenda jahannam huko wanaojivuna. Wewe vipi brother? Kiswahili pia mtihani. Bana. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Huyo hamna kitu hapa. Amesoma aya kwa Biblia 18:15. Yesu anasema liambie kanisa. Hiyo usisome. Yesu anasema liambie nini?
Kanisa.
Kanisa. Hebu niambie wewe, unaweza kuzungumza na kanisa? Wewe ulio hapo unanisikiza, unaweza kuzungumza na kanisa?
Huyo wapi huyo?
Nyumba, utazungumza vipi na nyumba? Ati wewe nyumba nasema, bwana. Wote hata nyumba, hata mbuzi ambaye ana uhai, ukizungumza naye atakuwa anakushangaa, angalia huyu. Inna lillahi Waislamu, inna lillahi.
Wa inna wa inna
Huyu pasta ni mtu wa kumhurumia sana. Yesu Muislamu bwana, mimi narudia tena, Yesu Muislamu. Nipigie 1:16 Marko. Sana huwezi soma, utamaliza na hiyo. Nipigie 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema Yesu akaenda Nazareti,
Hiyo unajua kwa kichwa.
Hapo alipolelewa, siku ya Sabato,
Hapo alipolelewa Bwana Yesu siku ya Sabato. Ukisikia siku ni ya Sabato, maana yake siku ni ya ibada. Siku ya ibada alikwenda wapi Yesu? Soma.
Akaingia katika sinagogi
Yesu akaenda kwenye nyumba inaitwa sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Subiri hapo ni sinagogi. Subiri hapo hapo. Fungua Matendo ya Mitume 15:21.
Matendo ya Mitume 15:21 inasema kwa maana tangu zamani
Tangu zamani za kale
Musa anao watu,
Musa anao watu wake Musa
wahubirio mambo yake,
wanaohubiri mambo yake
katika kila mji, husomwa kila Sabato,
katika kila mji husomwa kila Sabato. Ile Sabato Yesu alikuwa anakwenda kila Sabato husomwa
katika masinagogi.
Masinagogi. Wewe vipi? Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Wanasoma kwenye masinagogi. Fungua mwisho wa Biblia ukurasa 1229 mstari wa 4 kuanzia.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Soma. Msikiti wa kanisa wewe.
Wayahudi. Wayahudi.
Kanisa.
Msikiti wa Wayahudi.
Takbir! Kwa hiyo Musa na Yesu wanakwenda msikitini. Sasa wewe ndio watu waandiko hapa wanakwenda kanisani. Leo mimi natoa joho, kanzu, kofia yote chini. Tena mimi nabeba msalaba wa kilo 50, natembea bila viatu,
Kuwa mfagiaji kanisa. Takbir!
Allahu Akbar.
Ati Yesu kanisani Mkristo wapi? Kutoka lini? Mwalimu, haijatosha.
Mwalimu.
Haijatosha. 26:39 Mathayo.
Inasema 39 mwalimu.
Ndio.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Soma. Mbele. Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli. Akaanguka kifulifuli. Akaomba akisema,
Luka 6:12.
Luka 6:12.
Haraka haraka, mlango ndio hivyo umeisha. Wewe. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Yesu Muislamu bwana, msikitini anapiga sijida, anavaa kanzu, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah nafasi ni ya maswali. Kristo na Uislamu ni ipi dini ya haki? Kwa hivyo inshallah nafasi wa Kristo waulize Waislamu maswali. Yupo. Jana mmealikwa na pastor wenu, aliwaalika muulize maswali. Nafasi ni ya maswali. Haya. Nampatia maiki pastor atengeneze swali lake.
Hai, pigie Qur'ani 87:18 hapo.
87:18.
Na mimi ninawaambia Kristo ile swali nalouliza halijibiki mpaka kiyama hii. Na mtasikia majibu sasa. 87:18 19.
87:18 19 inasema.
Inasemaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Unajua mimi Waislamu ni marafiki zangu.
Hakika haya
Tulia kwanza, mimi marafiki Waislamu ni marafiki zangu, najua niko nyumbani. Nikisilimu mimi najua ni khairi kubwa kwa Waislamu. Kwa hiyo msinichukie bwana. Tunafundishana, uende ukasilimu baadaye, soma. Haya.
mnayoambiwa humu katika Qur'ani
Yale ambayo tunaambiwa katika Qur'ani,
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
vitabu vilivyotangulia,
vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
vitabu vya Ibrahimu na Musa, tuli hapo inatosha. Kwa hiyo yale yote ambayo tunaambiwa ndani ya Qur'an tunaelezewa ya kwamba yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa, Ibrahimu na wengineo. Kuna andiko limetolewa pale Qur'ani 3:19 ambalo linasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa ili mimi leo nisilimu, na tumeelezewa kwamba yote ambayo yamo katika Qur'an yamo katika vitabu vilivyotangulia vya kina Musa, ina maana katika Torati yamo. Ili andiko 3:19 mje mnipatie katika vitabu vilivyotangulia, andiko liseme bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa maana yale ambayo tunaelezana na Qur'ani yote tunaambiwa yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Qur'an ni bahari kubwa, kama hujui kuogelea unazama mzima mzima. Takbir Islam. Sheikh Abubakar.
Rudia.
Watu mwalimu.
Soma aya aliyosoma.
87 inasema hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani,
Naam. Haya mnayoambiwa katika hii Qur'ani
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
vitabu vilivyotangulia, soma
vitabu vya Ibrahimu na Musa.
Na Musa. Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu kinacho Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Hivi vitabu ambavyo ndivyo vilivyotangulia. Sasa wewe ukiniambia nikutolee vitabu vilivyotangulia, na Allah alileta Qur'ani kwa sababu mitume waliokuwa na hivyo vitabu wameondoka na kaumu zao wameondoka, tutasoma vipi vitabu hivyo? Hivyo vitabu tutasoma vipi? Na Mwenyezi Mungu alimleta Mtume Muhammad ni khatimul anbiya, ni mtume wa mwisho katika ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimtuma na kitabu cha Qur'ani, akasema kwamba vitabu vilivyotangulia kulikuwa na habari hizi. Kwa hiyo wewe ukisema nikutolee basi kitabu cha Musa, Taurati ile sahihi ingekuwa, ningekuonyesha. Vipi? Jambo la msingi hapo ungetoa dini ya Yesu ni gani? Wewe vipi? Vitabu vilivyotangulia, vitabu vimetangulia kweli. Nifungulie Qur'ani sura 3 aya 3.
Qur'ani 3:3 inasema
3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani inasema inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Mwenyezi Mungu anasema nimeteremsha kitabu kwa haki, Qur'ani. Endelea.
kinachosadikisha
Kinachosadikisha
yaliyokuwa kabla yake
yaliyokuwa kabla yako Muhammad. Nini yaliyokuwa kabla yake?
na imeteremsha
Wewe njoo ulete dini ya Yesu hapa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar. Maswali. Waislamu waulize maswali. Waislamu waulize maswali. Pasta.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hapa swali naanza mimi. Hapa swali naanza mimi. Hey. Pasta sijui ukijibu leo mimi nakwambia kanisani tunakwenda. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Nitoe aya ama bila aya? Chagueni nyinyi. Nitoe aya ama bila aya? Nitoe aya. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu,
Mumewe Mariamu
mumewe Mariamu,
alimzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Yesu aitwaye Kristo.
Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Naomba dini ya Yesu sahihi. Waislamu akitoa dini ya Yesu, dini ya Yesu Kristo, nani atakuwa Mkristo? Anayesema mimi nitakuwa Mkristo mkono juu. Hawa leo wapeleke tena hii kanisa mzima hii. Hii kanisa mzima dini ya Yesu Ukristo. Usilete si dini ya Yesu Ukristo. Subutu. Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar. Dini ya Yesu dini gani? Sio umesikia vizuri? Dini ya Yesu dini gani? Na wewe unafaa uende wapi? Sio mwenye Waislamu si ndivyo? Dini ya Yesu dini gani? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaenda wapi? Msikitini. Anaenda msikitini Muislamu. Dini ya Yesu dini gani? Ipo swali. Dakika 5.
Alafu bwana unajuhudi, yaani umenikazania kabisa yani. Wewe bwana juhudi huyu tena anatilia mkazo Yesu Muislamu. Kidume cha Allah hicho. Unataka nisilimu kwa lazima bwana. Swali limeulizwa. Swali limeulizwa. Je, Kristo yuko katika dini gani? Lakini kwanza huyu bwana, mimi nimetangulia kuuliza swali katika vitabu vilivyotangulia. Mtoe hiyo aya inayosema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe unasema vitabu havipo, wakati Mungu alishusha Taurati, Saifa akapewa Ibrahimu, Taurati kapewa Musa, Daudi, Zaburi, Muhammad, Qur'an. Wewe unasema havipo, vilichomeka kama vinaenda wapi? Vipo bwana. Kama hapo hamna ungesema basi nitaleta baadaye nitoe andiko. Yesu anasema katika Mathayo 5:17 yote yatapita, lakini hata wodi moja ya Taurati haitaweza kutolewa kamwe. Taurati bado ipo, vitabu vyote bado vipo. Sasa wewe ungeleta kitabu kile alafu tupatie hiyo aya, ungekuwa ushamaliza kazi. Lakini ukijitetea wewe havipo, wewe mjanja sana. Sasa kauliza Kristo dini gani? Hii kwanza unafaa kuelewa. Kuuliza Kristo ni dini gani ni sawasawa na kuuliza Allah dini yake ni ipi? Waibrania 12:2.
Kitabu cha Waebrania 12:2 inasema tukimtazama Yesu mwenyewe,
Tukimtazama Yesu mwenyewe
kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
mwanzilishi na mwenye kuitimiza imani yetu, kwisha. Sasa wewe unauliza dini ya Kristo wakati yeye mwenyewe ndiye Kristo. Hili sio swali la mtu ambaye anafaa kuuliza maswali. Ni sawasawa na kuuliza Allah, wewe Allah dini gani? Wewe sio kwenda kufuru bwana. Wewe vipi, una wapi huyu? Mimi nilikuwa nasubiri alafu mimi tangu nisikilize mada hii, huyu hajatoa hata haya moja inayosema Ukristo sio dini ya Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar. Waislamu takbir! Unajua huyu hamkumuelewa huyu. Si kama mmemwelewa. Yaani maana yake sasa Yesu Mungu. Yaani Yesu ndiyo Mungu. Unaelewa? Na yeye sasa Huyo Yesu kama Mungu. Kwa hiyo tukisema tumpatie Yesu dini, maana yake itakuwa haiwezekani. Inna lillahi Waislamu, inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun.
Haiwezekani Yesu kuwa Mungu. 8:40 Yohana. Yesu awe Mungu kuanzia lini?
Sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu, sio Mungu, mtu. Alafu kuna siku wakati Yesu anapelekwa msalabani kwa imani yao, anakwenda kusulubishwa, anasemaje? 27:45 Mathayo. Yesu awe Mungu jamani.
Sema basi tangu sasa, tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6 juu ya nchi yote Hata saa 9. Hiyo saa 9 ndio ina balaa hiyo.
Na kama saa 9,
Na kama saa 9, yani ilipofika hiyo saa 9,
Yesu akapaza sauti yake
Yesu akapaza sauti yake kwenye msalaba akisema nini?
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi,
Lama
lama sabakthani, yani
maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu analilia Mungu. Wewe ukimwita Mungu na Yesu analilia Mungu. Sasa ni Mungu gani ambaye unamfuata? Yaani Yesu analilia Mungu na wewe unalilia Mungu Yesu. Si amekwenda jikoni huyo?
Makazi yake na janna pamoja nawe heshima, sio walopewa laana na Mola wetu Karima. Mjumbe kutoka kwa Mungu, ewe mjumbe kutoka kwa Mungu, mjumbe kutoka kwa Mungu, twataraji shafaa.